Kwanza Mkude hana nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha Young Africans ya sasa. Na unajua ni kwa sababu gani nasema hana nafasi ya kwanza? Kwanza tujue Yanga ni timu ambayo inamiliki sana mpira. Na timu ambayo inamiliki sana mpira inahitaji kiungo ambaye ana uwezo wa kuchezesha timu kutokea chini, ambaye ni mpigaji mzuri wa pasi za kwenda mbele. Sasa Jonas Mkude, moja ya weakness yake kubwa ni mchezaji ambaye hawezi kupiga pasi za kwenda mbele. Pasi zake nyingi anapiga kushoto kulia, kushoto kulia, square pass. Na ndio maana anapata nafasi ya kucheza. Angalia timu ikiwa inacheza sana defensive, Mkude utamuona kwenye kikosi. Kwa sababu timu ikiwa inacheza sana defensive, maana yake inahitaji tu mtu ambaye atakaba tu chini. Hahitaji mtu ambaye anatakiwa kuitoa timu chini kuipeleka juu, kwamba apige pasi zake zile ziweze kuitoa timu chini kwenda juu. Sio? Pale utamuona Mkude anacheza, lakini wakiwa wanaingia kwenye mechi kwa ajili ya kwenda kumiliki mpira, huwezi kumuona Mkude anaanza kwenye kikosi cha kwanza. Hata wakati yuko Simba alikuwa akicheza na Fraga, kwa sababu Fraga ni pasa mzuri, watacheza pamoja. Atacheza na James Kotei, watacheza pamoja. Akaja Tadeo Lwanga, wakacheza pamoja. Kwa sababu hao wote ambao wamecheza nao ni wachezaji ambao ni wazuri kwenye kupiga pasi nyingi za kwenda mbele. Na yeye kwa sababu hana huo uwezo wa kupiga pasi nyingi za kwenda mbele, yeye sasa atasaidia tu kufanya kublock mipira, kuzuia na kumpa urahisi yule ambaye anacheza naye kuwa na uwezo wa kusafirisha zaidi mipira kwenda mbele. Na ndio maana kuna baadhi ya game pia hata tangu ameingia, wakati anakuja Fraga na Tadeo Lwanga, zipo mechi ambazo hakuanza na akaanza kupoteza nafasi kwenye kikosi cha kwanza kwa sababu tayari timu ikawa inatumia kiungo, ikawa inamtumia Fraga na Mzamiru Yasini, au Fraga na Rally Bwalya, alafu baadaye akaja kutumika Tadeo Lwanga na Mzamiru Yasini, au Tadeo Lwanga na Fabrice na Ngoma. No, kuna kiungo mmoja alikuwa anacheza katikati kabla Ngoma hajaja. Walikuwa wanacheza pamoja pale. Kwa akaanza kupoteza nafasi kwenye kikosi cha kwanza kwa sababu tayari kuna mtu ambaye ni pasa mzuri kutokea chini, lakini kuna box to box midfielder mwingine ambaye ana uwezo wa kuchezesha timu vizuri kwenda kwenye eneo la mbele na kusaidia kutengeneza nafasi. Akaanza kupoteza nafasi. Kwa hiyo hicho ndio kinachosababisha leo anashindwa kupata nafasi kwenye kikosi cha Yanga.